Tunaye hapa wakili wa Fei Toto ama Feisal Salum, anaitwa Salum Nduruma, hapo naye kwenye line. Hebu tusikie naye pia kwa upande wake anasemaje. Salum Nduruma, habari ya saizi?
Salama, habari ya jioni.
Salama. Wakili msomi.
Naam.
Naam, tupo hapa ndani ya U Live na jopo hapa la wachambuzi wanakusikiliza najua, lakini pia mashabiki pamoja na wasikilizaji wanataka kusikia kuhusiana na upande wenu. Jana tuliambiwa kutatoka hukumu kwa mujibu wa ile taarifa ambayo ilitolewa na TFF, lakini hebu tuambie, kuna nakala yoyote ambayo mmepewa labda kimya kimya kwa upande wenu nyie kama wa Feisal Salum?
Sisi nakala tumepokea jana kwenye majira ya saa 1 ya jioni na tulipokea kwa njia ya email.
Ndio.
Yeah.
Inasemaje?
Haina maneno tofauti sana na yale yaliyokuwa yametangulizwa na ile press statement iliyotolewa na TFF kwamba imeamriwa kwamba Fei Toto bado ni mchezaji wa Yanga.
Ndio.
Nafikiri in essence ndio hivyo anavyosema.
Sawa. Mteja wako anasemaje? Nyie kama kambi ya Feisal Salum mmeamuaje sasa, kwa sababu shauri limeshasikilizwa na mamlaka na imeamua kwamba huyu ni mchezaji wa Yanga. Mnaendelea kugoma kurejea kambini ama anarejea kambini?
Si kugoma, ila ni kwamba Fei mpaka sasa hivi hana mpango wa kurudi na kuchezea Yanga, na tumeongea naye hata leo, msimamo wake ni ule ule tu kwamba anataka kuendelea kupinga hayo maamuzi kwa sababu anaona hayakumtendea haki.
Na kupinga huku mnataka kwenda wapi sasa?
Njia iko nyeupe kwenda kasi mzee.
Kwa hiyo wakati huu mnafanya process za kwenda CAS, Fei bado
Kwa sababu tumepokea hiyo nakala ya maamuzi jana very late.
ndio.
Kwa hiyo tunafanya process za kuomba mwenendo, kwa sababu kuna uamuzi lakini kuna mwenendo ambao ndio recording ya yale mambo yote yaliyozungumzwa kwenye usikilizwaji, na hapo tutajua sasa majumuisho yetu ni yapi kwa upande wetu katika kupinga hiyo hukumu.
Sawa. Mteja wako anataka kucheza wapi msimu ujao?
Bado kwanza hajapata timu.
Kwa hiyo akimaliza hili sakata ndo atapata timu.
Sasa kupata timu inategemea kama kuna timu itakam forward kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo, ya kuingia naye mkataba na nini, lakini pia tunahitaji kumalizana na hii story ya CAS. Na labda nikirejea kwenye kile ulichoniuliza mwanzoni kwamba anaendelea kugoma, ni kwamba kipindi ambacho anaendelea kufuatilia haki yake CAS, hiyo hukumu au utekelezaji wa hiyo hukumu ina maana utakuwa umesimamishwa.
Kwa hiyo atakuwa huru kucheza timu yoyote.
Sasa hilo ni swala ambalo hatuwezi kusema moja kwa moja, lakini mpango tuliokuwa nao ni kwamba tuandike FIFA kulingana na mazingira yenyewe ya tukio, mkataba ulivyokuwa, maamuzi yalivyotoka, apewe waiver wakati tunaendelea na rufaa ili aweze kusajiliwa hata kwa dirisha moja, wakati tunasubiri kwanza uamuzi utakapokuja kufikiwa.
Okay. Fei sasa hivi makazi yake ni wapi? Zanzibar, Dubai ama Dar es Salaam?
Yuko Zanzibar, yuko nyumbani kwao, na mazoezi ya kuweka mwili timamu anafanya na timu yake ya utotoni ya JKU.
Haya.
Sasa mtoto anataka kitu fulani, mkae chini muongee naye, muongeze kitu fulani. Sasa nyie mnakuja kuleta tena masuala ya miamko ya kisiasa. Kama kuna mtu nyuma anaweza kamshawishi kufanya nini, hakuna. Yeye mwenyewe ni yule ni mtu mzima, ana familia, ana watu nyuma wanamwangalia, ina maana kila jambo alifanya mwenyewe anajua hili jambo lake ni sahihi ambayo si sahihi. Dogo kaona ana mchango mkubwa, na kweli ukiangalia Dar es Salaam Young Africans, Feisal ana uwezo mkubwa. Feisal kafanya vitu vikubwa sana Yanga kwenye, ukiona kwenye NBC hii ambayo inaendelea. Sasa kwa nini unamgia kitu ambacho akizi katika mahitaji yake? Basi kae chini mwanangu, tunafanyaje? Mimi ni kitu fulani, kitu fulani. Wao watumia ubabe, watumia nguvu, watumia kumtisha, watumia kama vitu vingi. Naye kashaongea. Ni bora afungiwe, kasema Ni bora afungiwe asicheze mpira katika soka la Tanzania, iko lazi kwa hilo. Kwa sababu haiwezi akatumikia timu ambayo wao wenyewe wanamdharau, wao wenyewe wanamuona hana maana, sababu naye anafanya kazi kubwa sana, ushaelewa? Haiwezekani. Ndio maana jibu lake na wale wenzetu wana msimamo, jibu lake kwake liko sahihi. Kama wao TFF wanataka kuingiza masuala ya siasa, nimesahau kama kuna matakwa ya watu wa nyuma pazia wanataka kumkomoa dogo, yule dogo iko lazima, na wasitegemee kama hata wakimfungia labda atafeli maisha. Hakuna, kuna dogo na watu nyuma ambao watu wametulia tu, watu hapo wadogo dogo juzi wakamchukua akamwambia njoo Dubai uje kula kuku kidogo, kukatulia. Watu hapo hatupendi kuwataja mbele ya kamera. Kwa hiyo hata kama wakisema wampe lungu lao, unajua yeye dogo mshahara wake atachukua mkubwa vile vile, kama kawaida, watu watamhifadhi kama kawaida, na mpaka wao watavyosema basi ataenda sehemu fulani ambayo uwezo wake utakuwa huko vile vile. Lakini nchi hii ukipigania maslahi yako unaonekana mbaya kila siku. Sasa wanataka kila siku wafanye kama wanavyotaka wao. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu huu ni uonevu, ni ambao hauna mantiki yote. Na sasa hivi mpira uendeshwe kimpira. Tusiendeshe mpira kwa ajili ya masuala ya mambo ya siasa, sio mazuri.
Unadhani kauli ya TFF kusema kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga, hii ina maana gani na mashabiki wengi wa soka mnaitafsiri vipi?
Mkataba unavyosema, mkataba unavyoingia kwenye club, kwenye klabu na wewe na klabu, mkataba una vipengele vyake. Vipengele vya mkataba ulikuwa mchezaji unaweza kwenda kuvunja mkataba, una uwezo huo. Inategemea na hiyo timu ambayo wewe uko nao, unataka kuvunja mkataba, wanataka shilingi ngapi ambayo nyinyi mliokubaliana. Feisal kuna kipengele kipo, hata ule mwanasheria wake alisema kile kipengele kipo ambacho mchezaji anaweza akavunja mkataba. Hata Ulaya tunaona wakina Neymar, wakina Messi tunaona wakina Ronaldo wanavunja mikataba kwenye klabu zao, mwisho wa siku anaenda sehemu nyingine. Kwa dogo dogo kakavunja mkataba ili aende na maisha yao. Ile hela ambayo wao wanaitaka aliwawekea, aliwapa hela yao yote ambayo wanataka wao. Yote akadumkiza, baadaye wakasema si hela si hatuitaki, tunaitoa hii hela hii. Haiwezekani. Unajua huu ni kitu ambacho cha uonevu, ni kitu ambacho hawamtendei yake, ni kitu ambacho hawampi kitu ambacho cha sahihi mwenyewe yule bwana mdogo nini anachokitaka. Unajua siku zote katika maisha yako hivi, kitu ambacho ukishaona mtu ashakwambia kitu mimi sikitaki, nisikitaki tu. Hata uforce ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini, kitu hakitaki tu. Hata kwenye maisha ya kawaida ndani wewe unavyoishi baba mke na mume na nani na nani, ukiona mmoja akisema mimi bwana mimi sitaki tena ni kitu ni kuendelea nacho, ndio kashamwataki mwana moyo wake kashamwataki yule dogo. Sasa moyo wake ushamua kuchezea Yanga tena hataki tena, anataka kufanya mashaka mengine. Yaani unajua lengo lao lote wana hofu dogo anaweza kaenda wekundu wa Msimbazi. Hamna, dogo ana plani zake, dogo ana malengo yake. Timu ziko nyingi. Sio mpaka Simba, timu ziko nyingi, kuna timu za Singida iko wapi, ziko nani, na timu ziko nyingi, anaweza kaenda kwa Mtibwa wapi, au mwenyewe ana malengo ya kwenda nje. Na siku zote Yanga sio kama Simba, siku zote. Yanga mchezaji wa tabia ya kumnganiaga, kumkomoaga. Lakini Simba wekundu wa Msimbazi mchezaji akitaka kuvunja mkataba, tunamruhusu, labda kuna sehemu kapata ofa kubwa, mwache akachukue ofa yake ane na maisha yake. Lakini mtindo wa kukaa wa kumng'ang'ania mchezaji ambaye labda mwenyewe anaona ana maslahi fulani sehemu fulani mengine mapya, mwacheni mtu akatafute vitu vyake anavyotaka yeye. Unasema TFF ni baba wa mpira Tanzania hii. TFF na imani mna busara. Hebu kaeni chini ili swala mliangalie vizuri. Kama mmeona mtoto kipengele kile kinahusu kuvunja mkataba, mwacheni avunje. Mwacheni aendelee na programu zingine. Msihofie kama.